Dozen Selection.
Yo, TMK is back. Mimi ni Chizi Kichizi, nipo na Sir Nature na mtu mzima bado, sio inakuwaje?
Bwana poa poa.
Kama kawa.
Kama kalambwanda tu.
Bwana, TMK imerudi na kuna vitu vingi najua watu wengi imekuwa kama surprise kuweza kusema kwamba kwa TMK is back I say. Hivi nifahamu ilichukua muda gani mpaka sasa mnawaza kwamba turudi pamoja?
Tumetumia muda mchache tu kwa sababu kikubwa ilikuwa ni kiu tu. Kiu chetu kwa washabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa wanataka TMK yao. Wenye TMK yao wametaka TMK irudi tena kwa sababu kuna ladha wamezimiss. So tumewarudishia ladha zao na maujanja supplier mengine ya kumwaga. Ndio maana umeona tumekuja hapa ndani ya jumba la Konokono kwa Dozen ni aje. Tumekuja kufukuza nani mwizi kimya kimya.
Okay.
Yeah.
Sawa. TMK Wanaume Family imebaki vile vile au imekuwa ni TMK Wanaume halisi?
Maandishi matatu. TMK maandishi matatu. Maana yake ni kwamba TMK family na TMK halisi imekuwa kitu hichi kimoja, isipokuwa wasanii tutaona kwa sasa tuliokuja ni wachache ambao wako wanne. Niko mimi, Juma Nature, niko Dolo huyo hapo namuona, Temba na KR Mula. First, lakini then kadri siku ngoma unavyopasua anga, wana wengine utawaona.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini itachukua muda gani au ndio mmeamua kwa wanne peke yake sasa hivi ndio kwamba soko linaenda sawa na watu wanne?
Yaani watu wenyewe kwanza ndo waanzilishi wa TMK yenyewe kuna muziki wa hip hop na muziki mwingine.
Okay.
Sisi ndo waanzilishi yani. Wanasema chanzo cha kutokea.
Okay.
Maana watu walitokea kupitia hapa hapa.
Ni greda ambayo iliyochimba barabara, iliyotengeneza barabara.
Okay. Okay, sawa. Mtachukua vigezo gani vya kuchagua vijana? Mtachukua vijana ambao wanachipukia sasa hivi au kuna wale wakongwe wenzenu mtaongeza kwenye TMK au?
Tunataka creative boys na girls. Watu ambao wako creative, akili zimeenda shule. Yaani mtu ambaye anaelewa na kutufuatisha sisi. Na maana kutufuatisha sisi tutatoka, au sio bwana? It's been a long time. Au sio? Lakini tutachukua watu ambao wana elimu, kwenye kichwa chao kuna elimu ndani.
Okay.
Wasikivu maana yake.
Pia nizamu, ndio nizamu kiujumla yote.
Mtu ndo nidhamu hiyo. Wasikivu. Mtu ambaye anaelewa anakuwa anajua, kumbe baba akasema nifanye hivi ili nitoboe.
Au kaka akasema.
Okay. Sawa. Dolo, naamini kwamba TMK bila Temba na Nature haiwezi kwenda.
Ni kikubwa zaidi sisi ndio tuanzilishi, sisi ndio waanzilishi, ndio maana unaona hapa mpaka tuko wote mpaka saizi.
Okay.
Sisi ndio waanzilishi, sisi ndio mizizi yenyewe ya TMK. Umeona, yani it's been long, long time unajua. Sisi ndio waanzilishi, tuanzisha makundi tofauti tofauti mbalimbali, tuanzisha pakati. Kwa hiyo sisi ndio waanzilishi, ina maana tulichokiona sisi tukaona sasa hapa sasa kilichofanya kwamba sasa haya TMK maandishi matatu. Sasa sisi ndio waanzilishi na sisi ndio wakubwa. Basi inabidi tuunganike, tufanye kazi, tutafute ugali, tutafute mkate.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, imekuwa poa sana, watu wameweza kuenjoy. Ni nini ambacho cha kitofauti ambacho tutegemee kwa TMK ya sasa hivi? Maandishi matatu.
Tofauti wake ni mkubwa kwa sababu sasa hivi tumepata management ya Felix Chengula. Ni management ambayo imeenda shule, inajitambua. Tunaenda kwa wakati on time. Kipindi hicho tulikuwa twende on time. Lakini safari hii tunajitahidi japokuwa mafoleni yapo, lakini tunajitahidi. Kwa maana hiyo tunahakika kabisa kazi zetu zinaenda kwa muda ule ule ambao umepangwa.
Okay.
Na sasa hivi uzuri wetu kitu kimoja ni kwamba sasa hivi kuna mikataba mbalimbali ya msanii mmoja mmoja na kundi. Maana ukiona hii TMK ujue mmoja mmoja, kila mmoja hapa anajua, na kila mmoja akishakuwa star. Huyu mzee wa Lazia, mzee wa Kamua, Kaiyalamula, Da mpaka Molo, Temba, mimi ndo usiniguse kabisa.
Okay. Okay, sawa. Mimi kuna kitu nakiwaza hapa. Unajua kumekuwa na makundi kutokukaa kwa muda mrefu sana kibongobongo hapa. Yaani imekuwa kivunjika kwa muda kadhaa, yanakaa yanavunjika. Tunasikia kila mmoja hapo, yaani kwenye makundi mle ndani mtu anaamua kuachia ngoma yake peke yake hivyo. TMK utaratibu umekaaje? Mtakuwa mnaachia ngoma pamoja au kunakuwa kuna muda mnapeana nafasi kila mtu aende kivyake vyake?
Yani kila mmoja hapa ana nafasi yake, ndio maana swali kama ninataka lijirudie. Yani kila mmoja ana nafasi yake, lakini sisi tumekuja na hii ngoma mpya kwa sababu ya kutambulisha maandishi matatu kwanza.
Okay.
Lakini wote hapa, kila mmoja hapa na ngoma ambazo zimewekwa kwenye kompyuta zinasubiri wakati mwafaka.
Okay.
Wakati mwafaka tutakuja ndani ya jumba la Konokono kwa Dozen kama Kalampwanda Mwashi na Ena na Kubina Tumba. Watakoma tu.
Okay. Sawa. Mzee wangu, tutegemee maajabu gani? Maana tunaona tumeanza kwenye hizi mambo, zimeanza kwenye mapullover kama hivi, ma t-shirt. Yaani ni utofauti ambao mko nao sasa hivi. Kuna utofauti zaidi ya hapa pia.
Yeah, anyway sisi unaweza ukapata sisi sasa hivi tumeamua kuanzisha duka letu la mtandaoni www.com TMK maandishi matatu. Unapata mavazi yetu haya hapa, na kuna kofia, kuna pullover kama hizi, kuna t-shirt. Kwa mambo mengi mpaka kuna madela uje hapo uje.
Hadi underwear. Hadi chupi. Yaani sasa hivi tumekuja kihivyo. Ukiingia kuna mtandao wetu sisi, vyote unavipata. Sasa Klopp Cycle msitu wa vina akiwa na machizi wake. Hizi ndio zetu bwana, wazee kurekebisha tabia.
Kwa hiyo tumejipanga vizuri, yani tumejipanga vizuri sana kwamba watu wategemee kwamba pia albamu inakuja, imetoka nyimbo moja ina back to back, hata ikifika kuanzia mwezi wa 12 tena nyimbo hii imetoka ya kwanza, inakuja nyimbo nyingine tena, inakuja nyimbo nyingine tena. Kwa hiyo wategemee kwamba nyimbo nyingi, tuna stock nyingi za kutosha sana.
Inawezekana kweli mzee wangu, maana kama alikuwa ni mna uwezo zamani kuachia ngoma inakaa mwaka inafanya vizuri. Sasa hivi kwa kama ukikaa hata wiki moja ngoma kama vile imefulia.
Ehe.
Ngoma ukishazisave kwenye kompyuta inawezekana.
Unachagua.
Sababu tayari ngoma yako mengi. Na sasa sisi ma legendary sio underground MCs. Kwa maana sisi ma legendary tukakwambia kitu uje kuna stock. Hii ndio maana kwa sababu ya kuwaonyesha kwamba mashabiki wetu tumerudi sasa. Sasa hivi tunataka tufanye kazi original. Ile uliokuwa unazoea toka zamani. Sababu kama msanii mmoja ana albamu 4, msanii mmoja ana albamu 5, zilishapitaga, si ndio? Sasa hawa watu wajiulize kitu kimoja, wamerudi tena upya, wazee wa mapanga sha. Wamerudi tena upya. Wewe uone kama ni tsunami? Ni tsunami.
Israeli mtoa roho.
Sawa, ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakifanya zamani na hamtaki kabisa sasa hivi kukifanya?
Kikubwa zaidi ni kwamba tulikuwa tunafanya kazi pasipokuwa na mikataba. Ehe, yani hicho pia kitu kimetukosti sana, lakini napenda kumpongeza Said Fella kwa sababu alikuwa anafanya kazi kubwa sana kumsimamia msanii mmoja baada ya mwingine, msanii mmoja baada ya mwingine, kwamba kwa upande wake kwake kulikuwa kidogo kuna ugumu, lakini sasa hivi kuna usimamizi ulio mzuri, na mikataba iliyo mizuri iliyo nona, au sio bwana? Ehe, kwa hiyo tuna Felix Chengula ambaye anatusimamia vizuri, tumeweka mikataba yake vizuri, tumekaa tumesainiana kwanza swala kwanza la kundi, afu bana kuja msanii mmoja na mmoja na mmoja na mwingine. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi tulichopenda kupaka sasa hivi kwamba kufanya kazi kwenye mikataba, kufanya kazi kwenye utaratibu mzuri, kupangiana ratiba zilizo nzuri. Kwa kikubwa ndio hivyo. Naamini kabisa TMK is back.
Okay.
Yeah.
Sawa. TMK hawezi fanya vizuri kabisa bana, wanapoteza muda. Comment kama hiyo unaisikia, unaisemaje?
Mimi sijawahi kusikia hiyo kitu.
Mfano unaisikia sasa, najua unaisikia, unakutana nayo, mtu anasema hivyo.
Yaani ukisikiliza mtu anasema hivyo ndio anakuzidisha hasira. Mimi nawapenda sana wanao comment kuliko ni wale wanaosema like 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 like. Mimi napenda wana comment afu wananikosoa, kwa sababu ukinikosoa unanipa hasira. Huyu kwa nini kasema hivi? Kwa maana nitachoenda kuandika hata mwenyewe kuna siku atakuja kunigia hata 10,000 nikale zangu na ni pombe.
Okay.
Habari ya mjini.
Okay, sawa. Kwani weusi sasa hivi mko tayari kushindana na makundi mengine? Eti weusi tena, weusi TMK.
Yaani
Mko tayari kushindana na weusi hivi? Kuna makomando, kikosi kazi.
Temeke huwezi kushindana nayo katika muziki wa Tanzania. Labda tufikishe miaka 90 labda pengine ya kuzaliwa. Lakini hakuna, mimi sijaona. Sasa hakuna kundi lolote.
Kama kuna vile kama sielewi mle ndani kwenye ngoma yenu kama vile mmewagusa weusi hivi.
Hakuna kitu ambacho kimegusa weusi. Tunazungumza weusi wanadamu, sisi wabongo weusi wa kumwaga. Ushanielewa? Lakini ama kundi lolote kusema kwamba eti lidindishe kushindana na TMK. Kwanza ndio wanafutwa rasmi katika muziki wenyewe.
Okay.
Me I believe my own.
Okay.
Yes sir.
Okay, sawa. Kuna maajabu yatakuwa mengi sana najua. Hivi ni kweli kwamba nikichua Nature hapa na Dolo pia Temba pia na nani mwingine pia KR, hao ndio walianzisha pia TMK peke yao. Chege hakuhusika
Pia naye alihusika, lakini pia alikuja kujumuika baadaye.
baadaye, ila kwenye uanzilishi hakuwepo.
Hakuwepo, kweli.
Mlitumia muda gani hata kumshawishi pia naye aweze kurudi?
Kikubwa milango iko wazi. Milango iko wazi, ni yeye mwenyewe tu, kwa sababu naona kwa pia mwenyewe kama anaonekana kama ana majukumu yake mwenyewe. Kwa hiyo pia na atakapokuwa tayari ataangalia mikataba yetu, akisaini akipendeza yake na kipengele kinambana, atatuuliza, tutamwambia, basi tutafanya kazi.
Okay.
Karibu.
Okay. Nature una miss Chege?
Mimi mdogo wangu sio huyo tu. Almost watu wengi sana nikikutajia mimi. Nimefanya kwanza ngoma zangu wengi sana wako juu. Ukiangalia hata Masali ya Mentali, kina Professor J, kina Mike T, ZB, ukiangalia wote mimi nimo. Lakini hakukuwa kundi. Lakini nilifanya nao na wote zikaiti, zote zikaiti.
Okay.
Kwa maana hiyo na mpaka nilipokuwa tena TMK ikawa mwendo mchibuyu.
Okay.
Sikuchoma, sijawahi kuchoma muhindi kwa kutumia tochi hata siku moja.
Okay.
Basi siwezi kuchukua gari nikaliwasha taa afu nikachukua muhindi nikaweka mbele afu muhindi ukawa umeiva hata siku moja.
Ukaiva. Unashangaa kenge, tunakula hadi mjusi.
Mimi napika tu. Mimi napika tu mzee wa mapokopoko na manjali.
Kuna zile ambazo sasa hivi kama vile kuna ile style ambayo mwanzo mlikuja nayo kwamba ukifanya mapanga yale, ile ndio ya TMK peke yake.
Mapanga icon. Yeah, na bado.
Nini ambacho tunatuletea Watanzania kwamba tujue kwamba hapa sasa hivi TMK wametuletea kitu fulani baada ya kurudi?
In short ni kwamba ukizungumzia Temeke, icon yake katika kucheza ni Mapanga Shaa. Lakini pia kama umefuatilia matamasha utaona kuna style zingine zilikuwako. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hapa sio wavivu wa fikra. Tunajua mambo mengi sana. Afu muziki uko kwenye blood.
Okay.
Muziki uko kwenye damu. Kwa hiyo yani hapa usipate shida na sisi. Hapa ni burudani tu.
Okay.
Hapa mwisho, mwanzo mwisho mpela mpela.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, mimi nafikiri tumepiga story kidogo, tumeelewana vizuri na mngekuwa poa mkiwa bless mashabiki zenu na ngoma yenu mpya pia.
Yeah, bwana, ngoma inakuja, moto wa tipa hapo. Au sio bwana? Enjoy. Utaenjoy na
Okay. Sawa, nimesikia kuhusu album inatoka lini na itakuwa na ngoma ngapi na itaitwaje?
Album itakuwa na ngoma 10 na hatujahitaji jina kwa sasa kwa sababu tunataka kwanza hii ngoma isimame. Baada ya kusimama hii ngoma ndo tutaweza kurudi tena hapa ndani ya jumba la Konokono kwa Dozen. Tuje tena tulitambulishe hilo la album letu linaitwaje. Kwa hiyo sasa hivi tunaumiza kichwa inaitwaje kwa sababu nyimbo tayari zipo. Kwa hiyo bado title name.
Okay.
Yeah, ambayo nasimamia kwenye hiyo album soon as possible. Na kazi zetu nyingi ukitaka kuzifuatilia hata ukiingia kwa hii yenyewe iko kwenye Boomplay pia. Wakiamua kuitafuta hii ngoma inaitwa Moto wa Tipa. Wakiingia mle unaweza kuiona hii ngoma live bila chenga au rekebisha tena.
unapakua pale unaona.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, asante sana kwa time yenu kubwa. TMK is back. Mimi namsubiri Temba na K-Laro niweze kumaliza nao vizuri, au sio?
Alafu mimi nashukuru sana kwa sababu eti wadogo zangu toka mnasoma mlikuwa mnaruka ngoma zangu mpaka sasa hivi mmefaulu. Kwa hiyo sasa hivi mpaka unanioji. Nashukuru sana. Temeke moto wa tipa tunakimbiza, tukidaka mic ujue ni vita, ni herufi tatu tu, maandishi matatu tu. Naongea Juma Nature, Sasa Cycle, nawakilisha maandishi matatu kutoka TMK, wazee wa Mpululu Mpalala, ndo ngoma zilizotawala. Hey, niko kwenye Dozen Selection. Hizi ndo zetu wazee wa Mpululu Mpalala, ndo ngoma zilizotawala mwanzo mwisho, mpela mpela, haturekebisha tena, tayari tunasema. Stay tuned.